Niache. Tena usifuatilie fuatilie tena.
Nakufuata, yani leo fanya cho unataka.
Wewe.
Mimi ni huyo hapa.
Sitaki nipotezee muda saa hizi. Nina mambo mengi ya kufanya.
Sawa. Kama uko mambo mengi ya kufanya, nipe talaka yangu uende.
Toka njiani niondoke. Nasema hivi, toka njiani niondoke. Tena na hesabu.
Na mimi nasema hivi, nipe talaka yangu uende.
Umenipatia siku gani hiyo talaka? Lini ukanipatia hiyo talaka nikuwekee? Ili leo nikupatie.
Utajua mwenyewe.
Sasa sikia nikwambie.
Nachotaka ni talaka yangu mimi niende kwetu.
Kama kuna kitu humu ndani hakiongelewaji ni kuhusu talaka. Yaani ukiingia humo na ndio umeingia.
Leo kinaongeleka. Nimechoka, nipe mimi niende.
Unanipandishia jeuri wewe. Unanipandishia jeuri wewe. Wewe mimi nitakufunua.
Hamna shida, fumua.
Nitakufinya finya wewe.
Nifinye leo, niko tayari kwa kila kitu.
Hey!
Nimechoka.
La haula.
Wala kuwa, yani leo sitaki kusikia kitu hata kimoja. Leo kama utaniua, uniue, lakini mimi leo kulala mwa nyumba. Sumu, sahau.
Ndio nachokitaka. Ndio nachokitaka hicho. Sasa sikia nikwambie sasa. Leo unachokonoa akili zangu.
Leta nikushikie kama unataka.
Unachokonoa akili zangu wewe. Utajua hujui leo.
Sawa.
Utajua hujui kwamba mimi ndo Sharifu mwenyewe. Rafiki yake ya shetani ndo mimi ambaye umeniamsha.
Kama nikikujua, nishakujua, nimeshakuchoka.
Sasa nakwambia hivi, nakwambia nipishe. Wewe nitokee njiani.
Sitoki.
Sitaki mwili wako nje ukaharibu. Kenyewe kadogo kembamba kama nini? Wewe
Aliyekafanya hivi kadogo na siwe.
nitokee njiani.
Sitoki. Yani leo mimi na ukienda kazini Mungu mosi Mungu pili. Kama haunipi talaka,
Wewe mwanamke toka njiani kabla sijamwaga damu.
nipe talaka yangu au imwage kama kawaida yako.
Okay, right. Unataka tuelewane. Tunataka talaka. Kweli. Sasa ni hivi. Nenda kwenu, mwambie mkuu wako, dada yako na mjomba wako, kila pesa ambayo wamekula ya kwangu, kila pesa ambayo nimewagharamia kwa vitu vyao na maisha yao, wailete. Ikifika hapa na kupatia talaka yako.
Kwanza subiri hapo hapo. Hiyo pesa unalia kila siku unasema aliyekuomba ni nani? Suliitamka mwenyewe kwa mdomo wako. Suliitoa mwenyewe. Usitaki kutisha maisha kwa sababu ya pesa zako.
Sasa kama hutaki talaka hiyo sikupi, humu ndani hautoki na utaendelea kunyanyasika hivi hivi mpaka siku utakufa.
Sawa, na mimi humu ndani hautoki, tutabambana humu humu. Kama unipi talaka yako.
Ndo nataka.
Kama hutaki kutoa talaka, niambie nende kwetu.
Ndo nataka. Sawa. Leo si nimetaka. Sasa nataka nikuonyeshe kama leo humu ndani ni mimi na
Fanya cha unataka.
leo ni mimi na wewe. Pita kwa.
Kwanza nashukuru kuona umeitika wito wangu. Kwa kweli nashukuru sana sana.
Ndio, ndio mama yangu. Ndio, ndio.
Na nia na madhumuni ya kukuita hapa,
Ndio.
nimehitaji nijue ukweli. Namba zangu kusema nizipate, nimesumbuka sana kwa sababu kijana wangu alikuwa ashazivuta, amesha block, amefanya nini.
Mm. Mm.
Lakini nimejitahidi nizipate ili ninahitaji kujua ukweli. Nahitaji kujua ukweli wa mambo yote kuhusu mtoto wangu.
Mm.
Natamani kujua kweli mtoto wangu alisubutu kumpa dawa ule binti ili akasahau mpenzi wake au vipi?
Ah, kwanza mama, mimi niseme kwanza kitu kimoja. Tangulizi kwanza mbele ya yote, kwanza samahani kwa yote ambayo yaliyopitia huko nyuma. Nimekuja hapa kwako, nimeongea maneno mabaya kikweli, niombe kwanza samahani kwa hilo.
Usijali kabisa.
Na ukweli halisi wa hayo mambo kikweli kabisa, kwanza mtoto wako hana hatia yoyote,
Kweli.
kweli kabisa mamangu, kwa sababu unaona sisi vijana ambao damu zetu ingali inachemka chemka, huwa tuna mambo mengi sana sana sana, lakini kwa kuwa sisi ni vijana wa Kiislamu, muda mwingine roho zetu zinatusuta kwa sababu tukifanya mambo ambayo yapo kinyume na dini yetu jinsi ilivyotuelekeza, huwa sometimes roho inatusuta na sisi. Unajua mama, Bwana Yasir mtoto wako kwanza ni kijana mzuri sana, kijana mstaarabu, mpole, mwenye heshima, mwenye hekima, mwenye kuwa na utu. Lakini kutokana na sisi vijana, mimi pamoja na rafiki yangu ndio tumekuwa tumemjengea jengea kashfa mbaya mtoto wako ili Tuje kumkanya kwako, lakini mtoto wako ni mtu mzuri sana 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 sana. Unajua kwanza hata huyo mwanamke mwenyewe Khairuni pia ni binti mzuri, ni binti mzuri, hana tatizo lolote, mstaarabu kweli kabisa mama yangu.
Kweli
Lakini kutokana na jinsi mtoto wako anavyojua kuishi na watu vizuri, kuongea na watu vizuri, kuwapakia watu, mpaka kiasi kwamba ikatokea akaunyakua moyo wa Khairuni pindi alipokuwa hospitalini kwake. Khairuni akampenda. Baada na sisi kugundua hilo, ndipo tukaanza kumjengea jengea kashfa mbaya mtoto wako Yasir ili aachane na nani, na Khairuni. Lakini maskini ya Mungu, kijana wa watu hana hatia, na hata mimi kikweli inaniuma sana, kwa sababu ndugu yangu pale, jamaa yangu, mambo anayoyafanya si mazuri. Hata Khairuni mwenyewe mpaka kufikia kipindi ambapo Khairuni anamuacha jamaa yangu mimi kutokana na ukatili ambao jamaa yangu anao. Jamaa yangu mimi ni katili sana na vitu vya ukatili sana, kiasi kwamba mpaka Khairuni ile hali imekuwa inamkera. Kwanza alikuwa ampikia Khairuni kama mchumba wake, kwanza alikuwa busy na Khairuni, alikuwa mjali maneno maneno ya pumba pumba namtolea Khairuni. Unajua wanawake wa siku hizi kama wapatie ile maneno mazuri mazuri nini, umjali kia ndogo ndogo, hawezi akakuwa na mapenzi na wewe. Lazima kama amekuwa na mapenzi na wewe 100% basi huwa zinashuka kutokana na jinsi unaishi naye, mazingira ambayo unamuonyesha. Na isitoshi pia mbaya zaidi mama Khairuni, nani rafiki yangu mimi, ikafikia hatua ili amkomeshe Khairuni mwenyewe, akaenda kumuoa mdogo wake ya Khairuni ili tu akumkomesha. Si kwamba anampenda mdogo wake ya Khairuni, hapana, bali alimuoa kwa sababu tu amkomeshe tu Khairuni. Na ndugu yangu mimi jinsi ninavyomfahamu kwa ukatili anao, ndugu yake Khairuni sasa hivi tuko tunaongea mama, anamnyanyasa sana, anamtesa sana yule binti ambaye ni ndugu yake ya Khairuni, kiasi kwamba hata mimi roho inaniuma, inanisuta. Kwa nini? Kwa nini ndugu yangu ana tabia kama hii? Na ndio maana mimi siku ya leo hii mama, naamua kukwambia ukweli wazi, na kama ulikuwa na hasira na mimi mama yangu, naomba unisamehe sana mama yangu. Sio mimi bali ni ujana, niseme hivyo, akili zetu mbaya potovu, vitu gani mama, naomba samahani kwa kweli mama yangu, naomba samahani sana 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 sana.
mimi nashukuru sana,
Ndio.
nashukuru kwa ukweli wako, nashukuru kwa kila kitu, na bila shaka msamaha umepokelewa.
Ndio. Ndio mama. Asante.
Nimekusamehe, nimekusamehe kabisa, kiusafi, ondoa wasiwasi.
Kweli nashukuru sana mama yangu, nashukuru sana. Ndio.
Mimi ni mzazi,
Ya.
siwezi nikaacha kusamehe.
Kikweli asante sana mama yangu, nashukuru sana tena sana tena sana. Ila tu kitu naweza nikakwambia, kijana wako ni kijana mzuri, ana tabia nzuri, ana utu, ana roho ya huruma. Na isitoshi pia Khairuni mwenyewe ni binti mzuri, ana tabia nzuri, na yaani ana tabia zote nzuri unazozijua katika wanawake.
Kweli
Ni mwanamke ambaye akiwa mkuu wako wewe itakuwa ni jambo lenye kupendeza sana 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 kabisa mama. Mimi kweli naomba samahani sana kwa yote yaliyopitikana, kwa vitisho nilivyokufanyia huko mwanzo, naomba samahani sana mama yangu.
mimi nashukuru sana kwa kweli, nashukuru, nashukuru sana kabisa.
Sasa asante sana.
Naishiwa.
Hatari sana mama. Kikweli
Kijana ni mtu mchafu sana
yaani sana sana mimi kiasi kwamba mpaka nakuja kukwambia, maana yake nimechoka na vitendo vya jamaa yangu. Jamaa yangu ni katili mno.
kwa kweli. Mimi nashukuru, acha mimi nikuache uende, acha nikuache uende.
Asante sana. Sasa ina shida mama yangu. Naam.
Kweli nimeupata, nitafanyia kazi.
Ndio. Shukrani sana mama.
Nashukuru sana.
Okay. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sikiliza kakaangu, hali ilipofikia nazidi kuwa mbaya zaidi kwa huyu binti wa watu. Atakuja kutufia humu ndani, hali hanywi, yani ni yeye na chumbani chumbani na yeye, hataki chochote, hataki kusikiliza chochote. Akija kutufia humu ndani, sisi wote jela. Na wewe kama kaka mkubwa hapo umetulia, haufanyi chochote, ndugu yako namjua ni kicha, mtoto wa watu, sijui tutafanya nini sisi.
Bah.
Yaani tutapata matatizo.
Tutafute la kufanya ili tusije tukaingia kwenye matatizo sisi wote familia nzima.
Unaweza kanitia naye mara moja kama ipo ndani.
Kwa chumbani kama kawaida.
Nitie naye mara moja kwanza.
Takia! Wifie! Kaka nakuita mara moja njoo. Toka nilioneaga ndugu. Sisi ndio tulipata. Njoo kae hapa.
Kwanza tunaomba samahani kwa hayo yote ambayo yanajitokeza katika mambo yako ambayo unapambana huko ndani na mume wako. Ningependa nikuulize maswali moja au mbili. Je, uko ridhaa kubaki na mume wako huu ama uko ridhaa kuondoka kwenda kwenu?
Kaka, hilo ni swali nauliza. Huyu ni mme, huyu ni mme huyu. Yaani hata nikuwe nataka kufa. Wanaambie kama ubaki na wewe unakufa bora nife.
Okay, basi cha muhimu zaidi, si ndio hivyo? Wakutaka tuokoe hili jambo ili usizidi kupata matatizo. Na kumbe ndo kaandae kila kitu ambacho kilikuwa ni cha kwako. Alafu nitajua nini cha kufanya mimi. Tena usipoteze muda. Enda ujiandae. Dada, wewe msaidie, mimi nipo ndani. Nikishamaliza mtaniita.
Sawa.
Mtoto wangu, najua nimekosea sana, najua nimekuumiza sana, lakini mwisho wa yote mimi ni mama yako. Naomba nisamehe. Nimekosea sana, najua sana. Nimeumiza hisia zako, nimeenda kinyume na wewe kwa kila kitu, lakini nimegundua kama nimekosea sana, lakini ilikuwa sio mimi, ni mapenzi yangu kwako. Yaani nilikuwa siwezi nikafumbia macho kitu chochote chenye kinaweza kukuja kinakufanyia vibaya. Naomba unielewe na nakuomba unisamehe, naomba unisamehe mtoto wangu.
Mama, haina haja wewe kuomba msamaha, maana yaliyopita yamepita, yaliyopita yamepita. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukabadilisha kwa sasa, hakuna kabisa. Ila ndio hivyo, huwa mambo mazuri yanakuja na kuondoka, hata mabaya pia yanakuja na kuondoka.
Lakini najuta huenda ningekuambia ukweli mapema wa yenye ilitokea yote, tungeshirikiana. Tatizo ni juu nimechukulia, nikaficha ukweli, nikachukua maamuzi bila kushirikisha.
Mama, usiwe na wasi, yale yalipita, yamekwisha, tumeshayasahau. Kwa hiyo ni vyema tu tukaanza yengine maisha mapya.
Umenisamehe kutoka moyoni.
Wala usiwe na hofu mama yangu, wewe ni mzazi wangu, tena nakupenda sana, wewe ndio kila kitu kwangu. Kwa hiyo mimi sina tatizo na hayo. Madhali umeona kwamba ulinikosea, lakini mwisho wa siku wewe ni mama yangu tu.
Natamani kuonana na Khairu, nimuombe msamaha. Mtu wa watu hana kosa, nahitaji kuonana naye please. Basi ukionana naye jaribu kuongea, mwombe nisamehe. Unajua wapi alipo?
Haina haja ya kuyaongelea yaliyopita mama.
Nakuomba, nahitaji msamaha kutoka kwake pia. Nahitaji, nimeridhia umuoe kutoka moyoni kabisa. Niko tayari kumpokea, niko tayari kumpokea kama mkazana wangu, na nipo tayari kabisa kupiga magoti na kumtaka radhi.
Takia! Takia! Takia!
Niaje kaka?
Poa. Mbona fujo, kuna nini?
Hivi huyu mwanamke haujanionea naye hapa? Maana mimi na muda sijamuona anatokelezea. Nimekaa zangu ndani, najua kama yuko huko sebuleni.
Kwana kukuaga wakati anaondoka.
Ameondoka.
Nakuuliza, kwani hakukuaga wakati anaondoka?
Ameondoka anaenda wapi? Mimi hajaniambia chochote.
Sisi katoka kama anakwenda kwao. Kwani una tatizo kipi?
Kwao?
Ulisikia yule mtoto kaua kwao?
Hivi anawezaje kwenda kwao bila ruksa yangu mimi?
Au
Nani kamruhusu kwenda kwao bila ruksa yangu mimi?
mimi ndiye nilimruhusu kwenda kwao.
Ati nini?
Nilimruhusu aende kwao kwa sababu anaishi na mtu ambaye hana akili, hajitambui wala hajijui.
Kaka unanikosea.
Hebu shusha mkono wako.
Kaka leo unanikosea sana.
Shusha kidole chako hicho.
Alafu ujue mimi nimeoa, mimi sio nyinyi mmeoa. Kusema kwamba mimi mke wangu mpatie nyinyi ruksa wakati mimi mume wake nipo hapa.
Hivi una akili kweli?
Yaani mimi sijawahi kukupandishia sauti kiasi hichi.
Hivi
Lakini kwa hii leo sitaki unipangie sheria ndani ya ndoa yangu.
nataka nikuulize, wewe ni mwanaume?
Kwa ndoa yangu sitakupangia sheria. Unanionaje?
Katika wanaume gani?
Unanionaje? Unanionaje?
Huu ndio wanaume una akili wewe? Wanakwambia huu ndio wanaume?
Kaka mimi sitaki hizi vita za hii familia zihamie kati yangu mimi na wewe. Sitaki kabisa.
Nisikize nikwambie.
Sitaki.
Kama hutaki hizo vita zihamie hapa, na sasa tupendi kuona fujo na maonevu humu ndani kwetu. Kama ulishindwa kufanya utulivu, acha mtoto aende kwao. Kuna wanaume baadhi wanataka kulea kule.
Sasa unaamua kuingilia.
Hapana wewe.
Tunaamua kuingilia kesi.
Sikiza nikwambie. Mimi na wewe tuko sawa. Unanielewa? Laiti ungelikuwa na akili timamu, huyu binti asingetoka hapa na kupewa ruhusa na kwenda kwao.
Alimpa nani? Alimpa nani kama sio wewe?
Nilimpa mimi, nilimpa ruhusa aende kwao.
Sasa si ujuaje kuingilia mambo yasiyokuhusu?
Kwa sababu ya ujinga wako wewe na ukosefu wako wewe na unashindwa kumtuliza mtoto mwanamke vizuri.
Mimi nimeshakwambia hii issue haikuhusu wewe.
Nisikilize. Kama inihusu isingefanyikana humu ndani kwetu. Wewe ni mjinga sana tena. Tena mjinga pumbavu. Yaani ujinga wako wewe badala ya kufanyizia kule kwako unataka ulete hapa nyumbani kwetu ambapo tunachangia sisi yote. Kwani ulisikia mzee na sifa chafu kama hizo zako ambazo uko nazo? Umezirithi wapi wewe? Funga. Hizi tabia unazo mzee hakuwahi kutumia hata siku hii hata moja. Kama umezirithi huko nje na hao mashaitani wanaojisifu kama wewe ndio mkuu wa mashaitani, peleka kule kwako kula pale huko ndani kwetu. Unasikia? Mzee alikuwa ni mtu wa dini wa heshima na anaheshimika na watu. Lakini wewe kupatikana kwako unataka kuvunja heshima huko ndani, umekuwa nani huko ndani? Haya mambo hatuyapendi huko ndani. Ujinga wako huyu, nyumba yako simeishi. Kafanze matope yako kule kule kwako. Hapana hapa. Unanisikia? Mjinga wewe.
Unajua nikwambie, nimekuvumilia muda mrefu sana kwa sababu ya heshima. Ila ngoja nikwambie hichi kitu kwa sababu nimelianzisha wewe mwenyewe. Nina miaka 30, una miaka 40 na kupanda. Lakini bado uko kwa nyumba iliyojengwa na baba yako. Alafu unanihukumu mimi mdogo wako niende kwangu. Kati yangu mimi na wewe nani mwehu? Nani ambaye hana akili, hajatumia?
Na ndio kwa maana nilikwambia wewe huna akili. Kwa sababu haujui lile neno ambalo mimi nazungumza ni kipi. Nilikwambia hivi, ujinga unatarajia kuutenda humu ndani, kautende katika nyumba yako kule. Hapana katika nyumba yetu hii ya mzee katuachia na maadili yalikuwa mema katika hii nyumba hii. Ndiyo maneno nakwambia.
Taki, unajua mimi nakutazama, sikuishi hamu, sikuishi hamu. Asiyesikia la mzazi, asiyefunzwa na mzazi hufunzwa na dunia. Leo dunia inakufunza. Unamdharau mamako aliyokuzaa. Nilikulingania, nilikufunza, dada yako alikwambia, unataka kusikia, ukahisi umezama kwenye bahari la huba, kumbe umezama kwenye bahari la guta. Leo umekondeana, umeisha, umetaabika. Nilikwambia asiyekubali ya Musa anayaona ya Firauni. Mwanangu, nilikupenda sana nikakunasihi, ukaniona kama mimi sifai, ukaniona labda sikupendi, ukaniona labda sitamani uolewe, ila nilijua huyu mwanaume anakuja kwa kisasi. Angalia sasa, majuto mjukuu. Nilikwambia mwanangu hakunisikia. Leo unalia, umepoteza hadhi yako, umepoteza heshima yako, umepoteza utu wako, pia umeukosa upendo wangu mimi kama Umeukosa upendo wangu. Dada yako ulimchukulia kama adui yako, ukaona kama ni wivu, kumbe maskini anakushauri. Baina yetu mimi na wewe, nani asiyemjua Sharifu na vituko vyake? Aliweza kunitukana mimi, wewe angekulea kweli? Leo umerudi hapa hapa. Hii ndiye Mwenyezi Mungu anakuonyesha baraka za wazazi ni kila kitu katika maisha. Baraka za wazazi ni kila kitu katika maisha. Umeenda kujenga ujumba, mimi moyo wangu umevimba, unaumia. Leo imekuwaje? Huu ni Takia ambayo nilikuwa namuona.
Mama, naomba nisamehe.
Maskini. Wallahi, huu ni Takia wangu huyu, mimi nilimzaa mimi. Leo umerudi kwenye miguu yangu ukitoa machozi. Umefunzwa, eh? Dunia imekufunza. Umekiona kile ambacho ulihitaji kukiona. Na nilikwambia mtoto akililia kisu mpe, kitakapomkata tajua.
Mama, nisamehe, nimebadilika.
Maskini. Natia uchungu huyu mwana sana. Ila
Samehe mamangu.
mzazi haui. Mzazi ni kama jalala. Kila takataka unaitupia inapokea. Mimi nimekuzaa kwa uchungu, nimekupenda mapenzi ya dhati, na tazidi kukupenda na kuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Na usivunjiki moyo kwa yaliyokusibu. Mungu aliona huyu mwanaume si kheri kwako, na ndiye maana umerudi. Ila insha Allah, biidhnillah, mwenye kheri zaidi anakuja, yupo njiani. Usivunjiki moyo, huu ni mtihani wa muda, utakwisha na utapata bora zaidi. Sawa? Nenda ukajimwagie maji, usijali. Haya.